Kujiajiri na kuweza kuisaidia jamii yangu kuweza kuifikishia huduma husika. Malengo yangu pia nikishafika mtaani naweza kujiajiri na pia na uwezo wa kukuza kipato kutoka pale ambapo nilipo mara ya kwanza mpaka hapa nilipofika. Pia napenda kushukuru sana huu mradi wa SET kwa kuweza kutuona sisi vijana ambao ni 60 kwa ujumla ambao tuko wote kwenye chuo. Kwa hiyo asanteni sana.
Napenda nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia uzima na afya na hatimaye tukaweza kukutanika siku hii ya leo hapa. Niseme tu kwa kifupi, mengi sana yameweza kusema na wenzangu, hasa zaidi kaza na afisa maendeleo ya jamii wilaya yetu dada yangu Kibole, hongera sana, umesema vizuri na umewasa vijana. Lakini pia stori ya afisa maendeleo ya jamii mkoa dada Saida naye imekuwa chachu kwa vijana wetu. Lakini pia hata tulivyotembelea maonyesho ya uhalisia wanachojifunza, yote yamekuwa ni sehemu ya kuona nini wameweza vijana wetu. Napenda niwashukuru chuo kwa maandalizi haya mazuri ya hafla hii ya leo. Hongereni sana. Lakini pia naomba nitumie fursa hii kuwashukuru uongozi wa Chuo cha Maendeleo ya Wananchi Ilula FDC kwa kunipa upendeleo wa kuja kufungua mafunzo haya muhimu kwa vijana wetu, kwani mngeweza hata kumwalika mtu mwingine. Mimi ni nani hata mnialike? Nawashukuru sana.
Kwa kukubali wito wetu wa kuja kushughulika na sisi katika hafla hii ya uzinduzi wa mradi wa SEER. Lakini pia kwa namna ya pekee naomba niwashukuru sana wageni waalikwa wakiongozwa na mabosi wangu wajumbe wa bodi sambamba na afisa maendeleo ya jamii mkoa. Niwashukuruni sana kwa kutenga muda wetu wa kutukimbilia kuja kushiriki pamoja nasi. Unajua, katika ulimwengu wa kawaida unaweza kuona ni kitu cha rahisi kwa sababu ulikuwa umekipanga, lakini Mungu amekipa kibali. Ni kitu ambacho sisi katika shughuli zetu zote hatujawahi kukusanya watu wa muhimu kama ninyi kwa muda mmoja. Sisi kwetu imekuwa ni baraka na tunaona kabisa huu mradi ni vile ambavyo Mungu ameweza kutia kibali tuweze kuwa nao. Tulipanga kama binadamu kwamba tarehe 6 tutakuwa na hiki na hiki, lakini tumshukuru sana pia Mwenyezi Mungu kwa sababu pia ametupa kibali mpaka muda huu kuona wote tuko wazima na shughuli tunaenda kuhitimisha sio jambo la kikawaida. Tunashukuru sana.
FDC. Nimejifunza kushona. Tunaita sayansi, si ndio? Sayansi, masuala ya chakula pamoja na ushonaji. Kwa hapa nilipo ni fundi mzuri kabisa. Nimejifunza kushona Chuo cha Maendeleo ya Wananchi Ulembwe kipo Njombe, ukiwa unaenda Makete. Na ni fundi mzuri, naweza kushona nguo. Kwa hiyo niwatie moyo na kupika, ndio tunaita domestic science. Kwa hiyo naweza kupika mandazi ya
Na wilaya ambayo nataka niseme kweli, kwa kweli wamesema kiasi kikubwa, lakini nitamalizia tu kwamba nawashukuru sana kwa kukubali kuja kuwa wanafunzi na kuweza kupata ujuzi huo wa kuweza kujiajiri. Mnaanza maisha ni vita. Sisi wenzenu ambayo Mungu ametujalia mpaka tulipofika hapo ni kwamba tumefaulu vita. Mimi na miaka 84 na wajukuu 38 wenye elimu ya juu 15. Kwa maana kama ni vita basi ningepewa medali. Sasa na nyinyi tuombe kwamba mtakapofikia kujenga nyumba zenu muhakikishe kwamba kwa kweli kila nyumba inakuwa na watu ambao Mungu akikuchukua basi waache jina nyuma, isionekane kwamba ulikuwa wewe umefikia hapo, lakini familia yako imefika mahali ambapo ni mzigo kwenye nchi.